Bwana, mambo vipi? Wema?
Kwema kabisa.
Mbona kinyonge?
Hapana, hamna unyonge, hamna unyonge.
Sijakuzoea.
Mimi ni kawaida yangu kwanza sijui kubwatuka. Mimi maneno yangu nazungumza maneno ambayo kwa real. Sibwatuki, nazungumza neno lilikuwa lipo sawa. Kubwatuka kama hao ambaye ni wageni wa media, mtu akiona media basi anabwatuka aonekane kwenye media hadi zaidi. Mimi kwenye media sio ndio kubwatuka kwa sababu sio mgeni wa media.
Tuambie ustazi, leo ngapi zipo hapa dhidi ya wapinzani wenu Yanga?
Mpira ushindi tunapata uwe wa 2-1, uwe wa 2-0, ushindi unapatikana.
Mbona mmekazania kwenye
Kwa sababu unapofananisha Azam FC na Yanga una tofauti mkubwa. Yanga ni timu kongwe, Azam ni timu kubwa.
rudia?
Yanga ni timu kongwe, Azam ni timu kubwa. Kwa hiyo una tofauti wa ukongwe na ukubwa.
Umeirudia kwa msisitizo na kwa sauti kubwa sana.
Kuna tofauti ya ukongwe na ukubwa. Yanga timu kongwe, Azam FC ni timu kubwa.
Kwa sababu ya miundombinu mlionayo au nini?
Sio miundombinu, hata wachezaji wetu wa gharama huwezi kufananisha na wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo maana miundombinu tuko vizuri na wachezaji wetu tumewachukua kwa gharama ambayo wenye uwezo. Na ndio maana kwamba Azam ni timu kubwa.
Kwa leo dozi yenu mmeiandaaje leo? Tuje kwa upande wako. Dozi ya leo mmemwandalia Yanga dozi ya magoli mangapi?
Dozi sisi tunaanzia mbili.
Sasa mbona mmekuja mmeambizana tuseme tukaseme mbili?
Tunaanzia mbili. Sio kama ile iloisha tumewafunga moja, yani pale tumewapunyua wametuachia manyoya.
Kwa pale kuna kadi nyekundu bwana, ndio mwasaidia.
Kadi nyekundu katoa nani sasa? Katoa nani kadi nyekundu?
Kaka alopewa.
Katoa nani hiyo kadi? Sasa mwamuzi tutamzuia kufanya kazi yake? Sisi hatumzuii mwamuzi kufanya kazi yake. Je, ile kadi naye tungepewa sisi? Naye pia na sisi tungesema kwamba tumepewa kadi? Haina hiyo. Sasa waache waseme, lakini kadi hatutoi sisi. Sisi tunawahukumu uwanjani. Kwani kuna goli limepungua kwa sababu umepewa kadi? Ndio lile lile. Hakuna liloongezeka na wala haikusemeka kwamba Yanga wamefungwa kwa sababu ya kadi. Tumewapiga moja kimoja. Nguruwe huwa anapiga gari hapo anatoa watoto 30. Kimoja tu 30. Naam.
Sasa bwana, mnakwenda kucheza na Yanga ambayo mchezo wa kwanza mliifunga hapa na walihama baada ya mechi hiyo, walifungwa tena na Tabora United wakahama sasa uwanja, wanarudi tena kucheza na nyinyi. Nyinyi mnawakaribisha kwa mikono miwili au mnawakaribisha kiroho mbaya?
Kwanza tunawakaribisha kwa roho mbaya. Tukizungumza kwa roho mbaya kuna maneno mengi ambayo ya kashfa waliyaweka. Sawa. Sasa sisi tunawahukumu mara mbili. Leo tunaenda kuwahukumu mara mbili. Tunawahukumu kama tulivyohukumu mara ya kwanza na tunawahukumu kwa sababu ya tentelele yao. Kamdomo kao tunaenda kukata fia. Fia. Kama alivyoambia Fei Toto, baba baba baba. Fia. Baba baba baba. Fia. Leo hii. Naam.
Anasema Dube bwana ana hasira na nyinyi.
Dube. Sisi kwani sisi ndo tumemzaa Dube? Sisi ndo tumemzaa Dube. Tumemzaa sisi Dube. Kwani kuna mtu alikuwa anamjua Dube? Amekuja kumjua Chamazi? Yaani yule Dube akija hapa, si ndo uwanja wake? Lakini kaja nyumbani kwake ambapo alipofikia. Unajuaga mtu akiwaga nyumbani kwake anajulikana. Yaani wewe kama vile ukienda kwa baba yako, baba yako anakujua vizuri kwa sababu umezaliwa kwake. Naam, kwa hiyo Dube tunamjua vizuri.
Na mnajua namna ya kudili naye.
Yaani tunamjua vizuri.
Pengine sasa na yeye anajua namna ya kukutoroka. Sasa wewe si mzazi na hapa ni nyumbani anapajua.
Kwani Dube si alikuwa na soksi zake hapo, alikuwa anafua kazi yake. Tunazo. Mbona shangaa? Nguo zake zipo hapo Dube.
Jambo geni.
Zipo.
Namba 29 kaiwa.
Zipo. Jasho litamtoka. Litamtoka.
Bwana, hii ni kodi eh?
Safi.
Hii namba ngapi?
Wewe utajua. Ipe namba.
Watajua wenyewe.
Ipe namba. Ipe namba.
Muda bado. Watajua wenyewe.
Ipe namba.
Wanasema 32 au 45.
Mimi nakwambia ipe namba. Ipe namba.
Hii namba
Inawezekana. Umepokea namba yako.
socks zake.
Na nguo zake zipo.
Bwana, shehe ulikuwa unataka kusemaje?
Mimi kuzungumza sana sina. Nashukuru jamaa yangu ameniwakilisha vizuri.
Au na wewe ulikuwa unataka kusema kuhusu nani?
Hapana, hapana. Azam kwanza ukiondoa hata soksi za Dube sini, yani Azam ni timu kubwa. Hebu tuangalie thamani ya wachezaji wa Azam FC, ya malipo ya mishahara yao hadi mikataba yao, na angalia thamani ya Yanga.
Utaona tofauti tu mwenyewe, utaona ukubwa uko wapi.
Kwa thamani vipi leo kwa ajili ya wachezaji?
Wachezaji wetu sasa hawana njaa. Wewe unasikia mwaka gani mchezaji wa Azam anadai hela? Hata avunjiwe mkataba leo ana siku mbili na pesa yake anapewa. Hakuna mchezaji wa Azam mwenye njaa.
Kwa hiyo hakuna bonus kwamba mkiifunga Yanga.
Swala la bonasi sio kufunga Yanga. Swala la bonasi timu ya Azam inajulikana. Azam ikishinda bonasi wachezaji wanapata kwa kila mechi watakayoshinda, sio kuifunga Yanga tu. Swala hilo lipo na wenyewe wanafahamu wachezaji na sisi mafansi ambao na viongozi wote wanafahamu swala hilo.
Sawa bwana, matumaini yapi sasa kwa timu yenu katika msimu huu, kwa sababu tumeona ligi ni ngumu kweli na mechi zimebaki chache?
Ni kweli ligi ngumu, na ugumu wa ligi ni ubora wa ligi. Inapokuwa ligi nzuri lazima kuwe na ugumu. Ni bado tunapambana. Bado tunapambana na hatujakata tamaa. Ingawa kuna michezo kama mitatu achilia na huu leo, minne mitatu, jumla mitano. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukitaka kujua huaga inakuaga michezo mitano mbele, watu tayari wanakuwa washapata dalili za ubingwa. Lakini hii ya mwaka huu mpaka sasa hivi kila mtu bado anaendelea kufanyaje? Kupambana. Kwa hiyo hii ni chachu na ubora wa ligi. Bado tunaendelea kupambana, hata kama tutakosa ubingwa, lakini bado tunaamini katika zile nafasi za tatu tutakuwepo. Tunaamini hicho.
Kimataifa msimu ujao
Uhakika. Uhakika.
Sawa, kocha alizungumza jana, alisema kuna baadhi ya wachezaji muhimu sana ikiwemo Pascal
Kuna wachezaji wengi pale na wachezaji wana kwenye namba zao mule wanasajiliwa. Hakuna mtu ambaye amesajiliwa pale anacheza namba peke yake, kwamba akiumia yeye sisi tunakosa tena. Kwa hiyo Pascal Msindo ni mtu muhimu, sawa, lakini yupo mbadala wake atacheza na majambo mengine atakwenda. Ushindi bado uko pale pale. Pascal Msindo yupo nyumbani, ushindi bado uko pale. Dakika 90 mimi yani nakuomba dakika 90 nitafuta. Nitakupa majibu.
Utakuja kutamba, utakuja kulia mbele ya media.
Yani nilie tena sasa, kama kulia si nitajificha. Wewe niambie utakuwepo wapi nikutafute. Inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu tumalize salama. Alafu nitakuja kukwambia kile nilichokisema kimetimia au hakijatimia. Usinibatize tu jina la kuniita Shehe Yahya. Naam. Jesse. Toxic.
Je, una nini la kumalizia kwa mashabiki na wapenzi wa Azam FC ambao wanajiandaa kuja kwenye mchezo huu, lakini pia mashabiki wa soka kwa ujumla?
Mimi kwanza nawaomba mashabiki wa soka kwa ujumla waje katika uwanja wa Azam FC waje kushuhudia game safi na iliyokuwa bora, wachezaji ambao wenye viwango vya hali ya juu, waje kupata burudani ya kutosha. Asante sana.